Eh bwana, mambo vipi?
Poa kaka.
Harakati.
Ah, tunapambana kabisa.
Naona umetula mwanangu.
Tunapambana tuna hali ya kempo.
Mishe zingine zinaendaje lakini?
Ah, mishe zinaenda poa kabisa. Hali sio mbaya sana kivile. Yeah.
Young Chata kama Young Chata bana, tunasikia timu yako sijui tuite Family Music ilikuwa iko Dar es Salaam. Kwa kuna mishi gani pale?
Dar es Salaam, tulienda tukutembea nini tu tubadibadi mazingira nini kidogo, si unajua msanii kutoka toka tusije tukachekwa nini. Yeah.
Lakini hamkwenda kikazi.
Amna kule tutembea tu hatukwenda kikazi kiufupi. Yeah.
Sawa, tukija hapo bana, Young Chata kama Young Chata, wewe bana, tunasikia Family Music hapa katikati ipo ina ukimya sana. Labda wewe kama CEO wa Family Music unaweza ukatuambia kitu gani hapa?
Family Music ina ukimya ndio, na tuseme haina ukimya tena kwa sababu sisi kwanza tushaanza kazi, ila tumekuja sio tena family kama family. Tunafanya kama BM Music.
BM Music. Hiyo imekaa vipi hiyo?
Yaani hapo tumechange jina tu la team, maana kufuatana na usimamizi tumegeuza wa management.
Kwa nini mliamua kuchange udhamini na management?
Kama hivyo ulivyoongea wewe, sijui tushakuwa kimya. Hii inaweza kuwa sababu mojawapo. Sasa tunataka tufanye kazi ikitegemea sijui kwamba tukae tena kimya manager, tukaona kwamba hapana. Acha tujaribu kubadili management, kazi iendelee.
Tunafanya vipi sasa na ile channel ya Family Music?
Ile channel ya Family Music, da, mimi mwenyewe naihuzunikia sana. Sasa ni hivyo tu, lakini sidhani, ila mashabiki wetu wenyewe wanadai sana kuhusu jina la Family nini, kwa nini nimefanya hivyo. Ila ni hivyo tu. Tunataka kazi iende mbele, hatujali jina. Si Maria Kanangwa yupo, Dragon yupo, Miki yupo. Ni wale wale wasanii ambao waliwazoea. Ila hakuja kwa sijui kumetoka mtu nini, hapana. Sema tu kuna blaza mwingine tunafanya naye SLB. Yeah.
Tunaendaje kuitambulisha kampuni mpya ghafla, kwa sababu tulikuwa tumeshazoea na mashabiki walikuwa wameshazoea kuwa bana Young Chata pamoja na timu yake yote ipo Family Music. Sawa, mmeshawahamisha vipi wa mashabiki kutoka kwenye Family Music mpaka kuja kwenye hii LB sijui?
Kuna ngoma tumefanya inaitwa Miomo. Miomo hiyo ni ngoma ambayo itatutambulisha kwamba sisi hatupo tena family. Tumeshakuwa kwenye BM Music. Ijapokuwa ni wasanii wale wale na mashabiki zetu tunaweza kusema wasituache eti kisa tumechange jina. Hapana, ni matatizo tu ya kiufundi. Kazi itakuwa pale pale tu. Miomo ni ngoma kali sana afu ya idea kubwa sana. Tuliposti jana. Jana ndio tuliposti hiyo Miomo. Nategemea kwenye Alhamisi huko wiki ijayo tuna shoot video. Na tunawalika watu wengi sana kwa sababu tunataka kuwe watu wengi.
Sawa, umehama wewe kama wewe Young Chata au umehama na timu nzima ya Family Music?
Yaani hapo BM Music tumeenda watu wawili, Dragon na Young Chata. Alafu kule tumemkuta mtu SLB, yani tupo watu watatu. Ndio tunafanya kazi.
Kuna wale wengine washikaji wawili wale vipi?
Wale washikaji wapo wenyewe bado wanafikiria. Yeah, sasa wapo hawajaamua kwenda huku au kubaki huku, bado hapo katikati. Ila si huku tutawapokea na wakienda kule wanafanya kazi tu. Hamna noma.
Sawa, changamoto gani ambayo uliipitia na unaona kabisa hutoikuta huku kwenye hii timu mpya?
Changamoto ni nyingi sana, ila ukaribishaji ambao nimekaribishwa na meneja wangu wa timu hii ya BM uko poa sana. Nimefurahi kwanza nampa hongera zake maana anatufanyia kazi nzuri. Na changamoto kwenye timu yetu ya zamani tuseme ni kwenye Rombaya present. Changamoto zilikuwepo nyingi, sema tu ni mambo ya kundi, hatuwezi tukaongelea sasa nani kwenye watu wengi wasielewe kiundani zaidi. Yeah. Ila changamoto zilikuwepo nyingi sana. Ila naomba tu Mungu kwenye kundi nilipoenda kazi iwe vizuri, wasije wakanicheka. Unasikia manager anaanza sijui Young Chata alifanya hivi hivi na hivi. Ba naomba tu watu wanisupport kwenye BM, waingie tu kwenye channel yetu pale inaandikwa BM Production. Waingie wataona song yetu mpya inaitwa Mio pale, waifuatilie wajue kama kazi ya ama madogo ni ile ile au wamechange. Vitu kama na.
Sawa, tukienda kwenye BM umeenda kama CEO au umeenda kama msanii kawaida?
Kwenye BM tuseme mimi ni CEO. Mimi ni CEO maana ni hivyo kwa sababu mimi tuseme ndo mtu ambaye naendesha wenzangu, tunaweza tukapanga hivi, tunaweza tukapanga hivi, msemaji mkuu sana. Yeah, ni mimi. Kwa tuseme ni mimi ni CEO kwenye BM Music. Yeah.
Bana, nadhani kwamba ili utambulike zaidi unatakiwa utembee kwa collaboration.
Sawa, wewe kama wewe kwenye timu ya BM umeingia na plani zipi?
Hapa kwenye BM tunafanya kwanza hii miomo, kisha miomo tutafanya ngoma yetu inaitwa Bosenga. Kwenye collab hapo tunamtafuta kwanza Jackson Yeah.
wa Kizazi Kipya.
Maana kuna ngoma yetu moja hivi inaendana na idea ambazo yeye anafanyaga sana. Kwa hiyo tunamshirikisha mule ili tufanye naye job. Vitu kama na hivyo. Nafikiri brother ana promo kali. Hivyo hivyo si Maria Kanango si mtoto sana kazi vile ya ila naye yupo vizuri, kazi itakubalika tu. Yeah.
Kitu gani ambacho kisababisha idea yenu impointi Jackson wa Kizazi Kipya?
Maana idea yetu kwanza ni ngoma hizi za kiasili. Alafu brother anabeni sana ngoma za kiasili asili sana hivi. Ya ndio tukaona tumpointi yeye kwa sababu yeye akifanya kazi mule itamake watu watapenda. Watakuona idea zetu ni za kwao, tukifanya kazi vizuri ngoma itakubalika. Vitu kama na hivyo.
Tuje kwenye story kwanza kidogo au story fupi ya Yellow B emoda. Bana, nadhani kwamba umejua Yellow B sasa hivi uko wapi.
Ndio.
Wewe umeona ameacha pengo gani hapa kwetu Kempo?
Yellow B ameacha pengo kubwa sana na ni pengo kubwa sana yani. Sidhani kama kuna mtu atakaiziba hii pengo. Ni pengo kubwa sana. Maana Yellow ni msanii wa kwanza kupenda watu, afu hana majibu kunya, afu collab hawezi akakataa. Ni msanii wa kwanza ambaye amefanya collab nyingi hapa Kempo. Yeah, na hata huko Kongo tulipokuwepo ni msanii ambaye ana brand sana. Sana, hakuna hapa Kempo ambaye atamzidi. Yeah, hicho kitu nikiona nisiwe mnafiki kabisa kuongea. Ameacha pengo kubwa sana na sidhani kama hapa Kempo kuna msanii yeyote wa rap ambaye ataziba pengo la Emoda. Sidhani kabisa. Inawezekana labda wapambane lakini inaomba sana.
Lakini kuna mshikaji wetu fulani anaitwa Bigoro au Nei wa Mitego, wewe unamchukuliaje yule?
Wiz Genge. Ah, Blaze iko sawa. Namwombea tu Mungu apambane, Blaze iko sawa. Mungu akibless anaweza kaziba pengo lakini nimesema sidhani. Yeah.
Sawa, tukiangalia hapo lakini Yellow B angekuwepo kwa hapa kwetu kambini, nadhani kwamba ili uitambulishe timu yako mpya ungemwendea ili ufanye collaboration, au sio?
Yaani hicho ni kitu ambacho kipo real kabisa, sio kupindisha. Yaani mimi siwagi mnafiki bro. Yeah, kwanza kazi zangu ambazo nimefanya na Yellow, nimefanya kazi naye mbili. Kuna ile mani ya ile nani ya Bobiele na kuna Wachukwa. Hizo ni ngoma kwanza ambazo zimekubalika sana, hata Kongo wapi, ngoma ambazo zimeniheshimisha sana. Yeah, yani tuseme ule brother siwezi nikamdharau. Ni msanii ambaye anapush watu wengi sana. Kwanza mimi mwenyewe nikasema ametupush. Yeah, ndio.
Kwanza kwenye issue ya kwenda Kongo, wewe na timu ambazo hazihusiani na wewe, ilikuwa vipi mpaka mkaenda Kongo?
Oh, timu kama tuseme akina Nyambe, akina Biguru, akina Edwin. Ah, pale mimi tuseme nilishirikishwa, yani nililipwa hela. Nini nifanye tu, maana ile show ilikuwa ya kina, tuseme ilikuwa Hip Hop Fire Hunters. Ndio ilikuwa show yao ya. Mimi nilipwa hela, tu tufanye, mimi nilipwa hela, Edwin alipwa hela na Biguru alipwa hela. Yani show ilikuwa ya Nyambe. Tukaenda tukafanya kazi kwa shirikiana na mwenzetu. Mimi hata kwenye zile cash sikuwepo. Maana walikuwa wanaandaliwa walikuwa kina Young G. Sema sasa vitu vitokea baadhi baadhi wakafilishwa na wazazi wao nini vitu vya familia, ndio wakaona Young Chata aende azibe hiyo pengo pale. Yeah.
Walikupa kama shilingi ngapi?
Ah, walinipa acha niongee tu. Ilikuwa ni 250,000.
Bana, na ili wakuchukue wewe wakutoe hapa wakushawishi kwenda Kongo walikuambia vipi?
Ah, wenyewe tu walisema Young Chata tuna show tunaenda kufanya Kongo na tungependa uwepo kwenye show yetu, ila kuna hela ya soda kidogo. Mimi mwenyewe nilikuwa na shauku ya kwenda Kongo nini kutembelea marafiki zangu wa zamani. Nikapenda tu kwa sababu unajua tena naanzia mziki hawajaniona, afu kule nasikia kuna jina kale ya Young Chata, nikataka niende nione kule kukoje, Young Chata nakubalikaje kule ya. Ndio kwa maana nikakubali ya.
Na mapokezi uliyaona vipi kule?
Ah bro, tuseme Family Music tuna brand. Kongo tupo poa, Young Chata yupo poa. Ya tupo sawa, na naweza nikasema hizi kwanza shukrani zinaweza kukubalika kwa watu wangu wa Kongo, walikubali vizuri, nilifika na kule nilipokelewa vizuri, tena niliheshimika bro. Yeah, niliishi kama mfalme kabisa. Sidanganye.
Na kwa sasa hivi au kwa level uliyofika wewe, mziki unauchukulia mziki kama nini kwako?
Yaani mziki kwangu brother ni maisha yangu. Yaani mziki kabisa unanifaidisha vitu vingi niseme. Siwezi nikaacha mziki. Kwa sababu mziki unaweza kukufanya ukiwa tu unafanya kazi nzuri na ukiishi vizuri na watu, unaweza ukaishi kwenye mziki hata bila kuemea. Unakuwa tu unalishwa kila kitu. Ya vitu kama na hivyo. Kazi yako ikikubalika tu tayari.
Tukienda kwenye kampuni yetu mpya ulihitaji tena?
BM Music.
BM Music. Umewaandalia nini mashabiki? Moto ni ule ule kwenye Family Music au ndo hivyo utakuwa una kasi yake ya kifulani fulani?
Yaani kwanza umezidi sana kwenye family. Unazidi sana maana nimekuja na idea nzuri ambazo ni idea za kuelimisha, sio idea za matusi nini, hapana.
Ni idea za kuelimisha. Yani naweza nikasema tu watu waniunge mkono, wanifuatilie na wanipe support basi, na watakubali kazi yangu, maana nimekuja na idea kubwa kubwa sana. Kama wewe idea mio mwenyewe ukisikia ni idea ambayo inaelimisha kitu fulani. Na kuna zingine zinakuja tu.
Na swali la mwisho kwako wewe Young Chata, hivi hiyo BM usingeipata, labda kwa lebo gani ambayo ungeenda kujikita nayo ili uingie ufanye kazi mle ndani? Lebo gani?
Lebo ni nyingi sana ambazo kwa zinanitafuta, sema nilikuwa nakataa. Kama lebo hiyo hiyo ya Zipa Profile za kina Nyambe walikuwa wananitafuta sana, lakini singejikita kwenye lebo.
Wanaokutazama kwa muda huu Young Chata, unaenda kuambia kauli gani?
Mimi nasema tu ni support, maana nimekuja na vitu vikali ambavyo vitu ni vya kuelimisha, sio vitu vya kitoto nini mambo kama na haya.
Bana, huyu hapa anaitwa Young Chata, Young Chata. Bana, hem tupe kisongi chako kimoja kile.
Kisongi gani blaza?
Yoyote ile tukishinayo sio mbaya.
Songu ambayo naweza nikasema hapa, naweza nikaiwapa kionjo fulani mpya ya Miomo.
Twenzetu.
Ine nalo tamba tamba mno mibamba wakila ndoko na uchile nsawa malwachi nambwe chile ine nalwala manga ngwateleche falang niye bia ribo wa. Yeah, hiyo ni song fulani inaitwa Miomo bro. Yeah.
Okay bana, tulikuwa na Young Chata. Hiyo ndio nyimbo yake mpya ambayo ameenda kuimba kwenye timu mpya ambayo inaitwa BM Family. Kwa hiyo bana, sasa hivi Young Chata ni msajiliwa wa BM Family, sio Family Music tena. BM Music eh?
Yeah.
BM Music sio Family tena. Kwa hiyo bana, ukitaka kumpata Young Chata ingia kwenye BM Music. Family Music bye bye. Tunaenda kutafuta maisha mapya, unyama ni mwingi sana. Day ya leo bana tulikuwa tuko naye hapa tunapiga naye story mbili tatu. Unyama ni mwingi. Bana, kama nilivyokuambia, usisahau tu kusubscribe, like na hapo chini. Kama unaona unyama hujakaa vizuri bana, ukicomment itapendeza sana.